E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kuletea story ya Shakibu kwamba bwana Shakibu ameweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamaa ni mkubwa kumbe na nini, unajua zile. Sasa ukiachilia mbali na hiyo story ya jamaa kuonekana akiwa na mastaa tofauti tofauti toka enzi na enzi, alafu yeye habadiliki sura, yuko vile vile. It's like jamaa hakui, ana sura fulani hivi ambayo haibadiliki. Unajua zile miaka inasonga, miaka inaenda, lakini jamaa yuko vile vile, habadiliki, kitu ambacho watu wengi kimeweza kuwashangaza na watu kuhoji katika umri wake kwamba bwana umri wake Shakibu ni miaka mingapi? Mbona kama miaka 32 na kataa, unajua zile. Kwa hiyo hapa kuna hii picha wabongo sasa hawa kwa upande wa wabongo wamechukua picha ya Shakibu akiwa na Diamond na Shakibu akiwa na marehemu Ivan. Sasa hawa wote ni walishakuwa na mahusiano na Zari Boss Lady. Wote wamezaa na Zari Boss Lady, wote ni wazazi wenzake Zari Boss Lady. Diamond Platnumz ni mzazi mwenzake Zari Boss Lady, marehemu Ivan ni mume kabisa, sio mzazi mwenzake tu, ni mume kabisa wa Zari Boss Lady. Unaona bwana. Kwa hiyo ni mume au tunasema alikuwa mume kwa sababu ameshafariki. Alikuwa mume wa Zari Boss Lady. Sasa watu wanasema kwa nini Shakibu jamaa hapo awali alikuwa na urafiki na kila mwanaume ambaye yuko katika mahusiano na Zari Boss Lady. Jamaa alikuwa naye karibu. Tuliona kwa marehemu Ivan Shakibu kuna hii picha ambayo inaonekana walikuwa karibu na walikuwa wanafahamiana safi, lakini pia kwa Diamond Platnumz naye vile vile walikuwa wanafahamiana before Shakibu hajawa na Zari Boss Lady. So hapa kwenye hii picha ya Diamond na Shakibu hapa ilikuwa ni Uganda ambako Diamond Platnumz alikuwa na show Uganda na Shakibu bwana wakawa wamekutana hapa na Diamond na wakapiga na picha na vitu kama hivyo. Na tunakumbuka pia kwamba hata kabla ya Zari kuwa katika mahusiano na Shakibu, Zari alisema kwamba Shakibu alikuwa anafahamiana na Diamond hata kipindi Diamond alikuwa akienda South Africa, Shakibu alikuwa anahusika katika kufanya vitu vya Diamond Platnumz ambavyo alikuwa anaenda kuvifanya huko South Africa kama ni show na nini. So Shakibu pia unamkuta anahusika, yuko nyuma ya carpet, unajua zile. Kwa hiyo manake Zari akasema kwamba hawa watu walikuwa wanafahamiana hata kabla mimi sijawakutanisha hivyo kuzungumza na vitu kama hivyo, unajua zile. Sasa watu wanaanza kusema hapa kwamba Shakibu ni kama mnafiki alikuwa. Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Anasema Shakibu yuko tangu enzi za Ivan. Yakaja akasema kwamba usimkatie mtu tamaa ise, unapambana mpaka unampata. Kwamba Shakibu hakukata tamaa bali alipambana mpaka akampata Zari. Yakaja akasema pia kwamba ila Watanganyika. Yakaja akasema kabisa hakuna mtu kukata tamaa. Yakaja akasema kutoka kuwa Bumunda hadi kuwa Baga, kweli dogo apewe maua yake. Yakaja akasema ila wewe akili yako unaijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba basi hata hivyo ni mtu mzima sio mtoto. Yakaja akasema swali ni ana miaka mingapi? Mbona jamaa anachanganya sana? Huyu akaja akasema ana miaka 40 huko, huyo sio mtoto. Yakaja akasema kweli kabisa ise. Kwa sababu kwamba rafu tunaambiwa ni mdogo eti hapana. Yakaja akasema huyu ni mtu mzima tena lika moja na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba huyu dogo snitch kweli. Yakaja akasema kwamba he is not a boy, he is 40 years old. Yakaja akasema kwamba jamani, anamtunzia bosi wake. Yakaja akasema kwamba amemsinichia nini? Acha shobo wewe. Yakaja akasema kwamba ona sasa amesababisha naenda kumtimua mlinzi wa geti. Yakaja akasema kwamba ukisikia kuna mchongo na usikilizia ndo huu sasa. Yakaja akasema kwamba ila hizi smartphone bwana zinakuja kutuua na pressure. Hebu angalia nilichokiposti Insta story. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba inaonekana wameanza kitambo sana. Yakaja akasema he wait for a long time. Kwamba bwana Shakibu alimsubiria Zari for a long time ago. Naona bwana, for a long time alimsubiria Zari Boss Lady kwa muda mrefu kweli kweli.
Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ni weighted not wet. Yakaja akasema kwamba njoo ghetto unifundishe basi. Yakaja akasema kwamba mtu sio nyau. Yakaja akasema kwamba utubu boto, ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ni wa makini asije mtu akani kwapulia lishangazi langu. Huyu akaja akasema pia kwamba oya, kumbe mchizi bwana katokea sabu. Yakaja akasema kwamba maisha sasa bwana ni kuviziana tu. Yakaja akasema alikuwa ni house boy Shakibu na sasa kawa baba mjengo. Huu ni mwaka wa kufosi. Naona bwana. So hapa anasema kwamba jamaa alikuwa ni house boy lakini sasa hivi ni baba mjengo. So anasema huu ni mwaka wa kufosi. Kwa sababu kwamba jamaa kapambana sana isee. Kaanza kula matunda muda sana. Kwa sababu kwamba muda mwana kaanza kujimba kitambo sana. Kujimba ndo kuchimba au sio? Wahuni hapo nadhani watakuwa wameshanielewa nikisema kuchimba. Huyu akaja akasema pia kwamba from zero to hero ndo hiyo. Yakaja akasema we hata akipanga ni akirabana. Hasa kwamba we hata akipanga ni akirabana, nyota yako ni wema. Usingestahili kumwacha hata angelikuwa banani. Sio maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba anaijua mbunye ya Zanzibar Boss Lady kuliko hata maisha yake mbwa huyo. So yeye anasema eti anaijua mbunye ya Zari kuliko hata maisha yake. Haya bwana. Yakaja akasema Shakibu ni zaidi ya mchawi huyo. Kasa kwamba kipindi hiko alikuwa ni mtu wa garden. Yakaja akasema kwamba dogo alikuwa ni mpambanaji sana huyo. Watu wanamkubali bwana Shakibu kwamba jamaa ni mpambanaji kweli kweli toka enzi na enzi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.